Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambana na habari kubwa inayosema Aussems ya koromea wachezaji ni baada ya kutandikwa magoli 2-1 katika mchezo wa nusu fainali ya SportPesa mwaka 2019 ambapo imeweza kusababisha timu hiyo kukosa kitita cha shilingi milioni 70 endapo ingeweza kunyakua kikombe hicho cha SportPesa 2019. Habari nyingine nasema atakayevaa Everton kupatikana leo. Hilo ni swali katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho. Na tukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Tanzania inapokwama SportPesa pajulikana. Ni wapi hapo ambapo Tanzania imekuwa ikikwama katika michuano hii ya SportPesa na kila mara kuachia Wakenya kuweza kutawala michuano hiyo, basi paweza kujulikana ni sehemu gani hapo. Basi nunua gazeti lako la Mtanzania Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi. Nyota saba Simba Sports Club kikaangoni ni baada ya kutaarifiwa kuwa walitoroka kambini kabla ya mchezo dhidi ya Bandari, mchezo ulikuwa wa nusu fainali ambapo umesababisha timu hiyo kutolewa katika michuano hiyo ya SportPesa mwaka 2019 na kusababisha Wakenya kutinga fainali kwa mara ya pili mfululizo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakitamba wao wenyewe. Fainali za kwanza zilichezwa kati ya Gor Mahia na AFC Leopards ambapo ilikuwa ni mashemeji dabi, na fainali za pili zilizochezwa kule nchini Kenya Simba ilifanikiwa kufika fainali, lakini fainali za tatu ambazo ziko zinapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tena Wakenya tena wameweza kutinga katika hatua ya fainali wenyewe ya kujihakikishia kunyakua kikombe hicho cha kwenda kukitunza huko Kenya, ambapo timu ya Gor Mahia yenyewe iliweza kutolewa katika mchezo ule wa robo fainali na timu hii ya Mbao FC. Tukiachana gazeti hili la Mtanzania, gazeti jingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Kariobangi na Bandari Taifa Leo katika mchezo huo wa fainali ya SportPesa Super Cup 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera akalia kutikavu Yanga. Amekalia kutikavu tena. Basi kujua kilichosababisha mpaka akalia kutikavu katika klabu yake hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ndani ya gazeti hili, nunua gazeti lako hili la Tanzanite Jumapili tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema kichapo cha Bandari Manara atoa povu. Kiachana gazeti hili la Tanzanite, gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Zahera Kakolanya kitaeleweka Yanga. Kocha huyo afunguka atoa mikakati kuelekea FA Cup na mbio za ubingwa, huku akieleza nini? Basi nunua gazeti lako ili kuweza kuendelea kufahamu kwa undani kabisa mikakati hiyo na alichokieleza ni kipi. Basi tukiachana habari hiyo, habari nyingine nasema Simba Mbao vita na heshima. Hizi ni timu ambazo zinafahamiana katika ligi kuu Tanzania bara, hivyo mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana itakayochezwa mishale ya saa 8 mchana. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi Maradona waingilia kati sakata la Salah kutafutwa. Ni mchezaji ambaye alipotea na ndege akiwa na rubani wake, hadi sasa hajajulikana wako wapi. Kisha gazeti hilo, gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Simba atoa visingizio ni baada ya kutandikwa katika michuano ile ya SportPesa Super Cup 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji Mbao waikamia Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Amini Lina wafufua penzi. Habari kamili katika ukurasa wa 21 katika upande wa burudani. Na habari nyingine katika gazeti nasema United iko tofauti chini ya Solskjaer. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo Jumapili tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019. Kiachana gazeti hili la Habari Leo, gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ni show ya Wakenya, Simba kujipoza kwa Mbao FC. Hili ni swali kwamba Simba itajipoza kwa Mbao FC leo baada ya kutandikwa magoli 2-1 na timu hii ya Bandari FC katika mchezo ule wa nusu fainali, wakati Mbao yenyewe ikitolewa kwa mikwaju ya penalti na Kariobangi Sharks ambao waliwafunga Yanga katika mchezo wa robo fainali.
Habari nyingine katika gazeti nasema Osaka bingwa Australian Open 2019. Gazeti la Tanzania Daima likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Yanga Princess yazinduka, yapiga mtu nusu dazeni, maana imeshinda magoli 6, ndio nusu dazeni hiyo. Haya, gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hii gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema he wawa Kagere wabanwa bado kwa lipi? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems atumia dakika 41 kutangaza hali ya hatari. Ni hali gani ya hatari ambayo ameweza kuitangaza huko Simba? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Banka amwanika Zahera Jangwani. Amemwanika kwa yapi hayo? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti Jumapili tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkude apewa jembe jipya Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chambua asema mtoto ndio umenitia umaskini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lukaku popote kwake freshi. Na habari nyingine katika gazeti nasema SportPesa finali leo Jumapili ni Bandari versus Sharks saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja ambao unachukua takriban mashabiki 60,000. Na upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema vunja benki, Emery afichua mwarobaini huko Arsenal. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Emery apambana kumsajili kiungo Juan Mata. Ni gazeti Mwanaspoti likiwa limepambwa na habari mbili hizo kubwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema pointi 9 tu Yanga bingwa. Hapa kukiwa na msimamo wa TPL ligi, ina maana ligi kuu. Mapro wapya Simba waongezewa testi. Testi gani ambao wameongezewa? Basi na gazeti lako la Sport Extra Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Simba apoteza milioni 80 kimasihara. Habari nyingine katika gazeti nasema Shushushu awachoma mastaa Simba waliotoroka kambini. Na habari nyingine nasema Arsenal versus Man U, Sanchez awananga Arsenal. Ni baada ya Man U kushinda magoli 3-1 katika uwanja wa Emirates na Sanchez mwenyewe akitupia. Ikumbuka tu katika mchezo huo ilikuwa kila wakati akigusa mpira Sanchez tu, mashabiki wa Arsenal walikuwa wakimzomea. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jesse Lingard aweka rekodi ya mechi kubwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tambwe awafuata Simba Sports Club Chemba, na maana aenda kuwapa ushauri. Ushauri gani ambao ameweza kuwapa? Basi ni gazeti lako hili la Sports Extra Jumapili tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili. Lakini kabla tujafunga, basi tazame katuni katika kurasa hizi za magazeti haya ya Jumapili. Na gazeti Tanzania ndio tu lenye katuni kwa siku ya leo Jumapili, ambapo kuna katuni hapa ya Wakudata. Wakudata bwana anaulizwa na rafiki yake hapo, anamuuliza, anamwambia yai moja linaiva kwa dakika ngapi? Wakudata akiwa ameficha bia yake nyuma ya mgongo wake anasema 5. Inamaanisha kuwa amelewa. Basi jamaa huyu anaendelea kumuuliza, anamwambia mayai mawili yatatumia muda gani kuiva? Wakudata basi anasema dakika 10. Inaonyesha kweli huyu kweli kalewa, na maana akili haziko sawa, kwa sababu haiwezekani kuwa yai moja litumia dakika 5 na mayai mawili yatumia dakika 10, na maana muda unaongezeka wa kuiva. Hivyo inaonyesha kwamba pombe hapa sio nzuri, kwa sababu zilikuwa zikichanganya akili yake. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapeka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Basi nikutakie Jumapili njema.